Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ikiwa leo ni siku ya redio duniani, tunamsikia mtangazaji na mtozi wa kipindi cha redio kuhusu mazingira, jinsi anavyoshirikisha wananchi kwenye kipindi chake.
Asante sana Neema Atanas huko maeneo ya Manyara, unasema ya kwamba ujumbe tunaupata, lakini tunaomba wataalam mbalimbali waendelee kutoa elimu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ili nasi huku wasikilizaji tunufaike zaidi.
Katika Jifunze Kiswahili leo tunabisha hodi kwenye Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, kupata maana ya neno msumbi. Ambatana nami hadi mwisho. Ni Alhamisi ya tarehe 13 ya mwezi Februari mwaka 2025, siku ya redio duniani, na mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikikupeleka Tanzania kusikia jinsi redio inatumika kuelimisha kuhusu madhara ya mabadiliko ya tabia nchi katika zama za sasa za mapinduzi ya teknolojia. Lakini kwanza ni muhtasari ukiwasilishwa na Flora Nducha.
Asante Arnold. Naanzia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambapo hali inazidi kuwa tete, na leo mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Catherine Russell ameelezea wasiwasi mkubwa kuhusu kuongezeka kwa ghasia mashariki mwa nchi hiyo na hasa katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini ambapo watoto na familia wanakabiliwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Amesema taarifa zinaonyesha ongezeko kubwa la ukatili wa kingono ambapo waathirika wa ubakaji wanaotibiwa katika vituo 42 vya afya wameongezeka mara tano kati ya Januari 27 na Februari 2 mwaka huu. Amesema cha kusikitisha zaidi, asilimia 30 ya waathiriwa wanaotibiwa ni watoto, huku idadi halisi ikihofiwa kuwa kubwa zaidi kutokana na kuripotiwa kwa visa vichache. UNICEF imeonya kuwa vifaa muhimu zikiwemo dawa za kuzuia maambukizi ya VVU baada ya ubakaji zinakaribia kuisha wakati mgogoro huo ukizidi kuwa mbaya. Naibu mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA nchini Sudan, Edmond Tondlana, akizungumza na UN News amesema hali nchini Sudan inaendelea kuwa janga la kibinadamu wakati vita ikishika kasi na watu wakiendelea kufurushwa makwao.
We are looking at a situation where we have Sudan being or having some of the highest humanitarian needs in the world.
Amesema tunashuhudia hali ambapo Sudan ina mahitaji ya kibinadamu yaliyo miongoni mwa makubwa zaidi duniani. Takribani watu milioni 30 wanahitaji msaada wa kibinadamu.
We have about 30 million people
Hili ni ongezeko la takribani watu milioni 5 zaidi ikilinganishwa na mwaka mmoja uliopita.
who require humanitarian assistance. This is actually something like 5 more million people compared to also, Sudan actually has the highest displacement population.
Pia Sudani ina idadi kubwa zaidi ya watu waliopoteza makazi yao. Na leo ni siku ya redio duniani, mwaka huu ikibeba maudhui redio na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, lengo la maudhui ya mwaka huu ni kudhihirisha jukumu la redio katika kusambaza ujumbe, kuelimisha kuhusu changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, kutanabaisha kuhusu hatua endelevu na kuwapa sauti wanaharakati wa mabadiliko ya tabia nchi. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Flora Nducha kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye utapata fursa ya kujifunza Kiswahili. Leo tutaungana na mtaalam kutoka BAKITA Tanzania. Salia hapo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina.
Kama nilivyokujulisha hapo awali, leo ni siku ya redio duniani, maudhui yakiwa redio na tabia nchi. Ni kwa vipi chombo kinachodaiwa kutuamishwa na maendeleo ya teknolojia kinaendelea kusaidia kuelimisha umma kuhusu madhara ya mabadiliko ya tabia nchi? Je, nini kinafanyika? Kufuatilia hoja hiyo kwa kuzingatia ujumbe huo mahususi wa siku hii kutoka shirika la Umoja Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, Assumpta Massoi wa idhaa hii ameelekeza dira nchini Tanzania kwa mtangazaji na mtozi wa kipindi cha mazingira. Kwako Assumpta.
Makao makuu ya jengo la shirika la utangazaji Tanzania TBC jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mtangazaji na mtozi wa kipindi Theonas Aswile akiingia studio tayari kuandaa kipindi cha redio kuhusu mazingira, huku fundi mitambo wake akiwa makini kabisa tayari kwenda hewani. Leo ikiwa ni siku ya redio duniani, tukaona ni vyema basi kumulika redio na nafasi yake hususan katika kuwezesha jamii kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo ndio maudhui ya siku hii. Kwa muda gani basi Aswile anaandaa kipindi hiki?
Nimekuwa nikiandaa kipindi cha Urithi Wetu ambacho kinahusu mazingira yakiwemo mabadiliko ya tabia nchi kwa miaka 6 sasa, hasa kuwapa taarifa sahihi wa Tanzania kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, lakini kuhusu nafasi yao kwenye kujenga kesho iliyo bora katika mazingira ya Tanzania na hasa kizazi kijacho.
Nikamuuliza ni kwa vipi anahusisha mabadiliko ya tabia nchi kwenye kipindi chake.
Najumuisha mabadiliko ya tabia nchi kwanza kwa kutoa fursa ya wataalam mbalimbali ambao wanaelewa kwa undani kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na jinsi mwananchi anavyoweza kubeba dhamana ya kuitengeneza dunia ya kesho ambayo ni salama zaidi. Kwa hiyo huwa nawaalika wataalam mbalimbali, lakini nashirikisha pia waandishi. TBC ina utajiri wa waandishi kwenye mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar, lakini ina utajiri pia wa watu wa kawaida kabisa wa Tanzania ambao wanatamani kushiriki kupitia vipindi mbalimbali hapa TBC Taifa. Kwa hiyo huwa nawashirikisha pia hao kupata uhalisia, kutueleza picha halisi miaka mingi nyuma mazingira yao yalikuwaje na sasa yakoje, ardhi ikoje pale walipo, lakini bahari imekuwa na tabia ipi pale walipo. Maziwa mbalimbali hapa Tanzania, unazungumzia ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, ziwa Victoria, maisha ya kule yakoje kwa sasa, upatikanaji wa vitoweo mbalimbali kama samaki. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo nahusianisha mabadiliko ya tabia nchi na uhalisia uliopo sasa, lakini nahusisha mabadiliko ya tabia nchi kwenye kipindi changu.
Sasa nilipotaka kufahamu anamshirikisha vipi msikilizaji, Aswile aliunganisha moja kwa moja kipindi chake.
Asante sana msikilizaji wangu Jonathan John kutoka maeneo ya Kyerwa, Kagera. Asante sana kwa ujumbe mfupi, unasema tunaendelea kufuatilia redio ili tunufaike na elimu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Asante sana Neema Atanas huko maeneo ya Manyara, unasema ya kwamba ujumbe tunaupata, lakini tunaomba wataalam mbalimbali waendelee kutoa elimu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ili nasi huku wasikilizaji tunufaike zaidi na kujua lini mvua itanyesha na mazao yapi tuyalime kwa ukanda wetu. Asante sana msikilizaji wa TBC Taifa ambaye unaendelea kututumia ujumbe mfupi, nasi tunaendelea kusikiliza maoni yako. Wananchi wanafuatilia na wananufaika sana na kipindi hiki kwa sababu hivi karibuni kuelekea Mission 300, mkutano wa wakuu wa nchi barani Afrika kuhusu nishati, nilitembelea kanda ya Ziwa, mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Mara, na tulizungumza na wananchi. Kwa mfano, wafugaji wa samaki kwenye vizimba pale Ziwa Victoria wakaeleza wazi ya kwamba wanafuatilia utabiri wa hali ya hewa kupitia redio na taarifa ambayo wanaipata wanaifanyia kazi ili kukabiliana na mabadiliko yoyote ambayo yanaweza yakatokea kwenye Ziwa Victoria, iwe ni kimbunga, iwe ni mvua kubwa, ama wakati mwingine upepo mkali ambao huwa unasogeza vizimba. Kwa hiyo haya yote wanayafuatilia kupitia redio na kipekee TBC Taifa.
Changamoto kubwa inayokabili waandaaji wa maudhui kuhusu tabia nchi na mazingira ni habari potofu na za uongo. Aswile anakaribisha wataalamu studioni, akiwemo Walter Yobu, mwanaharakati wa mazingira na mtafiti, kama moja ya suluhisho.
Wote tuanze kwa kutazama pengine tafsiri rahisi ya tabia nchi na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunamaanisha mwenendo wa hali ya hewa Yakiwemo majira, wastani wa joto, mtawanyiko wa mawingu, viwango vya mvua, theluji, pamoja na upepo pia. Na tunapozungumzia habari ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, tunamaanisha hayo ni mabadiliko ya dunia yanayosababishwa na ongezeko la miali ya jua baada ya kuharibiwa au kuathiriwa kwa tabaka la juu la anga.
Unafikiri redio ina nafasi gani hasa kutoa taarifa sahihi pengine kwa wakati na kwa Watanzania kwa sasa TBC Taifa ikisikika zaidi ya 92% kuhusu mabadiliko ya tabia nchi?
Redio miongoni mwa vyombo vingi vya habari, redio ni moyo wa habari. Naweza kusema hivyo kwa lugha nyingine nyepesi kwamba ni moyo wa habari kwa sababu redio tofauti na vyombo vingine vya habari imetawanyika katika maeneo mengi na ni rahisi kupatikana kwa watu wengi. Nakumbuka nyakati zile za nyuma tulipokuwa miaka katikati ya 80 kule, redio ingeliweza hata kuwa moja au mbili katika kwa mjumbe wa nyumba kumi, lakini watu wengi wakapata taarifa. Inapokuwa hotuba za viongozi, inapokuwa michezo kwa maana ya mpira wa miguu, watu watakusanyika, watapata habari. Kwa hiyo ni chombo ambacho ni rahisi kuwafikishia watu habari maeneo mengi kwa urahisi zaidi kuliko vyombo vingine.
Nini ushauri wako sasa kwa shirika la Umoja wa Mataifa ambalo lina dhamana pia ya kusimamia masuala ya vyombo vya habari, unazungumzia UNESCO?
Ni kuvipa nguvu vyombo hivi, kuvipa nguvu vyombo hivi kwa sababu ndio vyanzo muhimu vya habari kwa haraka zaidi, na vipewe msukumo kama kuna namna ya kupata motisha ama nguvu nyingine zaidi ya kiuwezo, kwa sababu hapo ndipo ambapo upishi wa taarifa zote za muhimu katika jamii zinazohusu nyanja mbalimbali zinakopatikana kwa urahisi zaidi na kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja kuliko vyombo vingine vya habari.
Maendeleo ya teknolojia yanaonekana penginepo kusababisha watu kuipa redio kisogo, hususan vijana. Je, Aswile ana maoni gani kwenye hili?
Naam, TEHAMA tunaitumia chanya na hasa kwenye kuhusianisha redio na kuwashirikisha umma ambao unatufuatilia. Fahamu ya kuwa kuibuka kwa mitandao ya kijamii kumeleta changamoto kubwa sana, na kipekee vijana wamehamia kwenye mitandao ya kijamii, na ni vijana ambao mimi nawaita wa click and close, yani kwamba bofya, tazama kilichopo, funga, ondoka. Sasa tunachokifanya tunawahusisha na kipindi kipekee hasa kwa kutuma taarifa zetu kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuweka mada zetu kwenye mitandao ya kijamii, pia kutoa fursa wao kutoa maoni kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na tunasoma maoni hayo kwenye kipindi cha Urithi Wetu.
Kila la heri Teonas Aswile wa TBC Taifa nchini Tanzania katika harakati hizo, na shukran sana Assumpta Massoi kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa umewadia wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Leo fursa ni yake mtaalamu wetu Onni Sigalla. Huyu ni mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA. Anafafanua maana ya neno msumbi.
Msumbi huyu ni mtu kwanza, anaweza kuwa ni mtoto mdogo ambaye mara nyingi hatulii. Unaweza ukamtaka akae nyumbani, anatoroka. Kila unachomwambia akifanye hakifanyi. Ni mtukutu, wengine wanamwita mtundu. Huyu ni msumbi. Lakini msumbi pia imebeba maana ya pili, ambaye huyu ni mume ambaye hapendi au asiyekaa na mke kwa muda mrefu. Tunafahamu tunao watu wa namna hiyo katika jamii zetu. Yeye akioa anakaa na mke kwa muda mfupi, kisha humtafutia sababu au humchoka, inakuwa kama hulka. Huyu pia naye ni msumbi.
Shukran sana Bwana Sigala kwa uchambuzi huo. Basi nami nakunja jamvi leo, lakini tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hivyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN vile vile. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store.
Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.